Nateseka kwa kuwaza mimi, kila ninapofikiria mimi sana nateseka, sipati ukweli ya kwamba kwa nini watu wanaishi tofauti na mpango wa Mungu. Kila kukicha tunasikia majanga kwenye vyombo vya habari, mara wo amekatwa mkono, mara wo mwanadamu kakatwa mguu, mara wo amechunwa ngozi, wamechukua figo wamepeleka kwa waganga, lakini hakuna ukweli kwamba mtu atapata utajiri kwa viungo vya binadamu.
Tangu utoto nimesikia watu wenye albinism huwa wafi, eti upotea tu. Kumbe ulikuwa usemi wenye siri kubwa ndani yake. Sasa nimekuwa nimetambua, kumbe usemi huu hauna ukweli ndani yake. Wapo watu wengi wamewaua watu wenye albinism na kuleta kisingizio eti walikuwa wanapotea tu. Hapa ninapata swali, je, ni watu wangapi wenye albinism wameuawa toka enzi za mababu zetu?
Mimi na wewe tushikamane kidete kuwafichua waovu wanaowaua ndugu zetu wenye asili ya albinism, lakini pia hata wazee vikongwe. Tunashukuru serikali yetu ya Tanzania kwa jitihada inazozitoa. Mimi na wewe tunaweza kuipa nguvu serikali yetu kwa kutoa taarifa sahihi ili kuwafichua watendao maovu. Kwa pamoja tushirikiane na tushikamane.
Hakuna njia nyingine ila kwa kufanya kazi. Fanya kazi utafanikiwa. Hakuna mafanikio kwa kafara ya mwili wa mwanadamu, ila unatafuta laana wewe. Waganga wa kienyeji wametudanganya, wanatuletea vurugu na machafuko. Jamii zetu hazina imani tena, wasiwasi mkubwa umetanda moyoni. Ebu fikiria, ingelikuwa ni wewe, ungetaka dunia ikutende nini? Ebu fikiria, ingelikuwa ni wewe, ungetaka taifa likufanyie nini? Tuhurumie, hurumia Baba. Tumekukosea, tumekutendea makosa. Tusaidie Baba. Hatuna tena kimbilio, ni wewe peke yako Baba.
Sababu ya tamaa, watu tunachinjana bure kwa sababu ya imani potofu.
Tumekuwa na roho za wanyama, amani hatuna tena.
Watu tunachinjana bure kwa sababu ya tamaa, tamaa.
Tusaidie, saidia Baba.